Hayo mazingira. Mnafanya nini hapa na hapa ni wapi?
Kusema kweli, sisi wenyewe hatujui hapa.
Ndio bwana, ikawa hivyo.
Ah.
Ehe.
Mimi nilijua kwa sababu yule mzee tulikuwa tumeshaongea lile shamba, kama angekuwa analiuza angesema mapema. Mimi sikufikiria hivyo vitu bwana.
Sasa samahani, nipokee simu mara moja.
Ah, poa.
Haina shaka.
Eh.
Halafu mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hivi yule mzee amebadilikaje?
Cha kwanza ni kwamba walikubaliana ile hela.
Ah, Frank.
Eva, mambo ni aje?
Safi.
Fresh bwana. Gusa.
Poa, Jafet.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Naona mambo sio mabaya.
Nika soda tu hamna zaidi.
Ah, uko na tajiri wa kijiji.
Niko naye.
Ni sawa kabisa.
Ndio.
Naona ametulia. Yaani nyie mnakunywa soda lakini wengine tunapitia changamoto vidogo vidogo.
Changamoto gani hizo tena bwana Gusa? Maana toka asubuhi sijakuona.
Ah, kwa majanga niliyokutana nayo au kwa matatizo niliyokutana nayo usingeweza kuniona kabisa.
Matatizo gani haya?
Kuna lile bonde la kule chini, si mnalifahamu?
Hata nikilifahamu. Wewe ni mzee wa Ngonjera, tulisha kufahamu hapa kijijini. Ehe. Leta mapi.
Pale bana, tulikuwa katika harakati zetu za kuzunguka. Nilikuwa na rafiki yangu Jizix. Sasa wakati tunazunguka tumefika pale, tukakuta jamaa mmoja hivi amevaa vininja hivi. Oh. Unaona sasa ameanza kucheka. Yaani kama vile ni mazuri.
Leta movie.
Nisikilizeni sasa. Mimi naongea nikiwa niko serious. Ile jamaa alikuwa amevaa vininja, yani macho tu ndio yanaonekana. Sasa tulipofika pale alikuwa amempiga roba mtoto wa mwenyekiti.
Ah.
Ndio maana nikasema ni matajiri. Ndio maana nikasema ni matajiri wa kijiji.
Hivi Gusa, masuala ya movie movie utayaacha lini? Kwa sababu unavyosema kwamba bondeni pale mtu amevaa kininja sijui manini nini. Ah.
Siku nikifika Pemba kisiwa cha bahari.
Kwanza mpaka sasa hivi mimi
Ujamaa no.
sielewi.
Hatari.
Use.
Alo. Upo?
Usiku analia kimya, macho yamejaa hofu, mitaa isiyo na taa, miguu imefungwa roho, simu hazipatikani, majina yamefutika. Walikuwa na ndoto kuu, sasa ndoto zimetekwa.
Nipo ndugu yangu.
Hujatekwa?
Ah, wapi? Sijakuelewa kutekwa yani aje yani?
Unajua bwana Gusa, ndio maana ulivyokuwa unazungumza sisi tulikuwa tunakuchukulia tu poa, kwa sababu unayemsema ulikuwa naye ndo sisi tuko naye tena muda sana. Sasa unavyosema kwamba tulikuwa na fulani na fulani, achana na hayo mambo, afu sio vizuri.
Samani, kwani kulikuwa na mjadala gani? Eti Gusa.
Kwani wewe hujawaambia lile lililotokea kule bondeni?
Lipi mbona nichanganya? Hebu niambie vizuri. Lipi?
Ah.
Eti mnaelewa jamani? Mbona wasielewi mimi huyu?
Usitake kuniambia kwamba ukumbuki.
Gusa. Gusa. Sikiliza nikwambie kitu. Sawa ndugu yangu. Kuna vitu vya kufanya, sawa? Alafu ndio maana mnakosa maendeleo hapa kijijini. Yaani tatizo lenu nyewe mmekaa na umbea umbea tu. Nini maana yake?
Sio umbea.
Hey.
Kwani huu si ushahidi mimi na ndara zake alikimbia kaziacha?
Ah.
Sio umbea. Kwani hizi ni za nani? Sio za kwako.
Au utakuwa umezipitia geto kwangu?
Sio geto, wewe kumbuka vizuri.
Wizi wizi nini?
Eh, huyu atakuwa amepitia geto kwangu. Jamani, si tuko wote hapa jamani, au sio mimi?
Gusa umbea.
Anyway, nina simu ya dharura jamani. Nisaidie nani rapa zangu kwanza nitoke mara moja.
Naona.
Mpe ni zako.
Sio ni za kwani
Utakuwa umezipitia.
Sasa ni zako.
Jamani, baadaye ni jamani.
Haina shida.
Haina noma, wewe nenda bana.
Poa poa, haina noma.
Poa.
Fresh man.
Poa.
ah, we nenda.
Unasikia?
Ah, mimi hapa sielewi chochote. Na haiwezekani nyewe niwaambie msinisikilize.
Wewe umesema ulikuwa na nani?
Eh?
Ulikuwa na nani?
Niliyekuwa naye ndio huyu na mimi nikajua ametekwa.
Aya, amesemaje hapo?
Eh?
Bana, chana naye huyu.
Amesemaje hapo?
Unajua wakati mwingine vibangi nini, afu kama unakaa una maendeleo ndugu yangu unapisha watu bana. Ah.
Na Frenki. Sikia kwanza, sikia kwanza, njoo kwanza. Kwa hiyo na wewe huwezi kunisikiliza hata kidogo.
Hapana, siwezi nikakusikiliza.
Kwa nini?
Sasa wewe unaona unachokiongea kinaingia akilini kweli?
Wewe ni rafiki yangu, jaribu nisikilize, utanikumbuka.
Na ndio maana na mimi nimesema hivi, badilika.
Kweli? Hao wananichezea akili hao. Au huyu huyu rafiki yangu ndo yule yule. Ila hamna, mbona nilikuwa naye hapo akakimbia yule? Anyway, sina hata jelo, hata ningenunua hata soda basi.
Kwa hiyo wewe kwamba tukitoka na wewe unatoka, si ndio? Sinaongea na wewe. Mpaka kijana anatoroka, mnakuwa mnafanya nini? Au mshahara tunaowalipa, si bora tukawape watu ambao hawajiwezi kuliko tunawalipa nyewe wapumbavu alafu mnashindwa kuna nini kumzuia kijana asitoroke? Eh? Hii nyumba ni kubwa. Alafu mimi nashangaa kwa nini kijana atoke humu ndani wakati nyumba hii ni kubwa na mlango ni mmoja? Eh?
Sio hivyo bosi.
Nini sasa? Hmm? Au tuwapunguzie mshahara?
Hapana.
Nini sasa? Sasa naomba uwe makini sana. Hawa vijana hawa wana faida sana. Hata akitoroka hata mmoja, kinachofuata kwako ni kifo. Tunaelewana?
Sema mwanangu.
Ni safi tu. Mimi ni mgeni katika maeneo na nilifika kwa mwenyeji wangu, lakini sijamkuta kwake, na nimezunguka sana na natafuta nyumba ya kupanga, kama ipo unaweza kunisaidia kuipata kwa leo nipumzike, nimechoka sana baba.
Kwa ulivyopendeza hivyo kweli, nyumba za hapa kijijini kwetu zitakufaa kweli?
Ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nakaa sehemu yoyote tu ambayo ina usalama.
Oh, kwa vile umesema hivyo wala haina shida. Kuna nyumba ya mshikaji mmoja hivi, ni mshikaji wangu, alisema anaipangisha. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tuongozane ili tuende kuiangalia kama bado ipo.
Basi tuondoke, maana nimechoka sana.
Oh.
Hakikisha asitoroke kijana mwingine. Angalia, kijana mmoja akipotea ni gharama kubwa sana. Unanielewa? Na wewe hakikisha sasa hivi unaleta vijana wakubwa wakubwa. Hawa ni watoto watoto.
Nye. Mbona mnatufunga funga na maana sisi ni kuku au?
Mbona leo uko kimya sana? Kuna nini? Mbona ubize mwingi? Kwa hutaki kuongea na mimi au?
Unajua nikwambie kitu Mary, usinione niko kimya ukanichukulia hivyo unavyonifikiria. Hapa kijijini pamekuwa na mambo mengi yanaendelea juu yako na yote yananifikia. Sasa usione nakupa thamani ya pekee kukutengeneza kuwa mke wangu bora wa baadaye, alafu ukazani nimekosa mwingine. Hapana. Au ukaniona umri wangu ukafikiri kwamba nimekosa mtu wa kumuoa, mtu sahihi. Yanayoendelea ni mengi sana, nayapata mara huku mara huku. Sasa usichukulie kuwa umeshaniweka hapa. Naweza nikafanya maamuzi yoyote wakati wowote mahala popote. Nayasikia sana huko mtaani, mara umetoka na huyu, mara umetoka na huyu, lakini nakuchukulia kawaida sana. Unakuja kwangu kama hivi, unapika, unanifulia, unafanyaje na kuacha, lakini ninayo rohoni. Sasa upendo wangu usiuchukue kuwa kama, sijui niseme unanichukuliaje, unaweza kuchukulia upendo wangu kama kivuli tu labda na... Lakini kingine tuachane nayo. Nilikwambia juu ya kubadilisha dini, mpaka sasa hivi naona uko kimya kabisa. Nilishakwambia badilisha dini, pamoja na kuwa mimi unanisikia unaniita Frenki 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 Frenki, unanichukulia mimi ni dini yako hiyo. Mimi ni Muislamu nimeshakwambia, lakini hilo jina lina maana yake, kuna kitu tu humo ndani, ndio maana kulisikia jina langu hilo Frenki Frenki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yanayoniumiza ni mengi na hutaki kuyatolea majibu. Sasa sijui tutafika au itakuwaje.
Mpenzi wangu, kiufupi wewe nakupenda sana na nina malengo na wewe. Kwa hiyo ukisema kwamba unasikiliza maneno ya watu tutapotezana. Na alafu kingine, mi kubadilisha dini nabadilisha na nakuahidi kubadilika kuanzia leo.
Imekuwa kama ngonjera sasa, kila siku nikiongea unaongea unaongea hayo hayo. I say. Haya, acha tuone itakuwaje, maana wanasema wenyewe acha inyeshe tuone panapovuja.
Sawa mpenzi wangu, tukutoe mahindi hapa, naona muda jioni imefika. Unajua tena mama kule nyumbani ananihitaji.
Ehe, tuone.
Macho yamejaa hofu, mitaa isiyo na taa, miguu imefungwa roho, simu hazipatikani, majina yamefutika. Walikuwa na ndoto kuu, sasa ndoto zimetekwa.